Amina, mwanamke mjane wa makamo, mrembo wa sura na umbo, mwenye rangi nzuri ya kuvutia. Mjane anayepambana na maisha magumu baada ya kifo cha mume wake. Amekaa kwa huzuni kwenye mkeka nje ya nyumba yake ya udongo kijijini Tumaini. Jioni hiyo, jua lilikuwa limeanza kuzama taratibu likiacha anga likiwa na rangi ya dhahabu. Mbele yake kuna picha ya mume wake Rashid aliyefariki. Rashid alikuwa mvuvi maarufu kijijini hapo. Amina anaikumbatia picha hiyo huku machozi yakimwagika kimya kimya. Mawazo ya upweke na huzuni yanamsonga. Usiku unapoingia, Amina analala kwenye mkeka wake. Akiwa ndani ya usingizi mzito, anajikuta kwenye ndoto isiyo ya kawaida. Rashid mume wake anamtokea katika mwanga wa dhahabu. Anamwita kwa sauti ya upole na kumwambia, "Usikate tamaa. Majibu yapo karibu." Amina anajaribu kuzungumza naye lakini anahisi ulimi wake mzito. Ghafla, anashtuka usingizini akiwa na hofu, huku moyo ukimwenda mbio. Macho yake yakiwa yamejaa machozi na hofu juu ya ndoto hiyo. Asubuhi ya siku inayofuata, kijiji kinajawa na shauku baada ya ujio wa wageni waliovaa mavazi ya kifahari. Wageni hao kutoka mjini wanatangaza ajira za wanawake katika jiji kubwa kwa kazi za heshima zenye malipo makubwa. Wanakijiji wanakusanyika wakisikiliza kwa makini huku matumaini na hofu zikionekana wazi. Amina, akiwa mmoja wao, anasikiliza kwa makini lakini kwa shaka, huku akifikiria hali yake ya sasa. Anaamua kutafuta ushauri kutoka kwa Bibi Fatuma, mmoja wa wazee wenye busara kijijini, anayeheshimika kwa hekima yake. Ndani ya kibanda kidogo, bibi huyo anamwambia Amina kwa sauti ya chini na ya tahadhari, "Ulimwengu wa mjini una siri nyingi za kutisha. Wengi waliokwenda huko hawakurudi. Kuwa makini." Kwa tahadhari, Bibi Fatuma anampa Amina shanga nyekundu za kinga na kumwonya, "Hizi shanga zitaweka roho yako salama na kukulinda. Lakini kumbuka, chaguo ni lako, kuenda mjini ama la." Usiku, Amina anakosa kabisa usingizi. Anaketi nje akitazama anga lililojaa nyota. Anajiuliza kama aende mjini kutafuta maisha bora au abaki kijijini kupambana na umasikini. Anakumbuka ndoto ya Rashid na maneno ya Bibi Fatuma, lakini bado anakosa jibu. Kwa moyo mzito lakini akiwa na matumaini madogo, Amina anachukua shanga alizopewa na Bibi Fatuma na kuamua kujiunga na wanawake wengine wanaokwenda mjini na wale wageni. Anakumbatia picha ya Rashid kwa mara ya mwisho kabla ya kuondoka. Safari inaanza. Gari lao linapita katika msitu mnene. Msitu huu una ukimya wa kutisha na anga linaanza kuwa na mawingu meusi. Wanawake ndani ya gari wanapaza sauti zao kwa maombi, huku wakikumbatiana kwa hofu. Amina anaweka mkono wake kwenye shanga alizopewa kwa tahadhari. Njiani, kundi hilo linafika mtoni. Kutokana na jinsi mto huo ulivyo, inawabidi washuke kwenye gari na wavuke mto kwa miguu. Maji ya mto huo yana baridi isiyo ya kawaida. Amina anaangalia maji na ghafla anaona sura ya Rashid ikitabasamu kwa huzuni. Anaogopa na kujaribu kuondoka haraka, lakini kila hatua inaonekana nzito. Baada ya safari ndefu, hatimaye wanafika kwenye jumba kubwa la kifahari lililojengwa kwa marumaru nyeupe. Walinzi waliovaa suti wanawakaribisha kwa tabasamu bandia. Ndani ya jumba hilo, kila kona inang'aa, lakini Amina anahisi wingu la hofu na uoga likimzunguka. Amina na wanawake wengine wanapewa vyumba vizuri na chakula cha kifahari. Hata hivyo, mazingira ni kimya kupita kiasi, na walinzi wanaonekana kufuatilia kila harakati zao. Amina anaanza kuwa na wasiwasi, hasa anapoona baadhi ya wanawake wakiwa na majeraha ya kushangaza. Anagundua kuwa wanawake katika jumba hilo wanatumiwa kwa kazi za ajabu zisizoelezeka. Anapata dalili kwamba jumba hilo lina nguvu za giza, likiwa na vyumba vya siri. Anakutana na mfanyakazi wa jikoni, mwanamke mzee anayejifanya hana nguvu. Mzee huyo anamnong'oneza Amina na kumwambia, "Ondoka haraka usiku huu. Kila aliyekuja hapa amekuwa sehemu ya kitu ambacho huwezi kuelewa." Maneno hayo yanazidisha hofu ya Amina. Amina anafanya mipango ya kutoroka.
Lakini kila mara anakutana na changamoto za kimwili na za kiroho. Anapitia changamoto nyingi, huku akigundua siri zilizofichwa ndani ya jumba hilo la kifahari, ambalo linaonekana zaidi kama gereza kuliko makazi ya heshima. Amina anaendelea kuwa na ndoto za Rashid, lakini sasa zinakuwa za wazi zaidi. Katika ndoto moja, anamuona akisema, "Jumba hili lina roho zilizotolewa kafara. Wako wanakusubiri." Amina anaamka na kugundua shanga zake nyekundu zimekuwa na joto, kana kwamba zilikuwa zinamkinga. Mwanamke mmoja anayeitwa Zawadi anatoweka usiku wa manane. Wanawake waliobaki wanaambiwa ameondoka kwa hiari yake kwenda mjini kufanya kazi. Hata hivyo, Amina anasikia sauti ya kilio kutoka chumba kingine, upande wa pili wa jumba, jambo linalomfanya kuanza kuchunguza. Njiani, mwanga wa taa kwenye korido unapungua ghafla. Anapofika mlangoni, mlango unafungwa kwa nguvu mbele yake, akiachwa ameduaa na asimuone aliyefanya hivyo. Mapigo ya moyo yanaanza kumwenda mbio, lakini hakati tamaa. Katika uchunguzi wake, Amina anagundua mlango mdogo ulioko chini ya ngazi kuu za jumba. Anaufungua kwa siri na kukutana na ngazi ndefu zinazoelekea kwenye giza. Harufu ya kutisha ya moshi na damu inamkumba. Mara anasikia sauti ya Zawadi ikimwita kwa mbali. Amina anajikuta kwenye chumba kikubwa kilichojaa alama za ajabu kwenye sakafu. Katikati kuna sufuria kubwa inayochemka, na karibu nayo kuna wanawake waliodhoofika wakiwa wamefungwa kwa minyororo. Mlinzi anaingia na Amina anajificha bila kuonekana. Amina anaanza kushirikiana na wanawake wachache waliobaki, akiwapa matumaini ya kutoka salama. Hata hivyo, walinzi wanawazidi nguvu na kila mara wanapokutana na ukuta wa changamoto, Amina anatumia shanga nyekundu kujikinga ambayo kila mara inaonekana kuzishinda nguvu za ajabu zinazoelekea kuwadhuru. Wanawake wanagundua kuwa jumba hilo si nyumba ya ajira, bali ni sehemu ya biashara ya kipepo. Mwanaume anayeitwa Bwana wa Giza hutumia damu ya wanawake kama sehemu ya kafara ili kuongeza nguvu zake. Amina anakumbuka maneno ya Bibi Fatuma kuhusu ulimwengu wa mjini uliojaa giza. Amina na wanawake wengine wanajaribu kushambulia walinzi kwa kushirikiana. Hata hivyo, walinzi wanaonekana kuongozwa na nguvu za giza na shambulio hilo linashindikana. Wanamwambia Amina, "Huwezi kushinda huu mchezo, jumba hili linaweza kukuangamiza." Amina anaendelea kupata ndoto za Rashid, lakini sasa zinakuwa zenye kutatanisha. Katika moja ya ndoto hizo, Rashid anamwambia wazi, "Nilikufa kwa ajili ya hili. Nisamehe." Amina anazidi kuchanganyikiwa. Amina anagundua kuwa kuna milango maalum ya siri inayoweza kuwasaidia kutoroka. Hata hivyo, kila mlango unaonekana kurudi kwenye chumba cha kafara, kana kwamba jumba hilo linabadilika kimuujiza kuzuia mipango yao. Katika jitihada zake za kutoroka, Amina anajikuta anaingia kwenye chumba kilichojaa mandhari ya ajabu. Ukuta mweusi wenye picha za wanawake waliotoweka. Hapa anakutana na mlinzi wa siri ambaye anazungumza naye kwa sauti isiyo ya kibinadamu. Amina anakumbana na changamoto za ndani. Anakumbushwa mateso ya kumpoteza Rashid, hofu ya kushindwa na upweke wa maisha. Hata hivyo, ndoto za Rashid zinamwongoza jinsi ya kutumia shanga za Bibi Fatuma kuondoa mizunguko ya giza inayowazunguka. Hatimaye Amina anaweza kuvunja baadhi ya mizunguko ya uchawi inayowazuia wanawake. Wanakimbilia kwenye sehemu ya nje ya jumba, lakini wanakuta kundi kubwa la walinzi likiwangoja kwa upanga na mikuki. Wanapojaribu kuvuka, jumba linaanza kutetemeka. Wanawake wanarudiwa na hofu kwamba hata kutoka haiwezekani. Mwanga mwekundu unajaa kila kona ya jumba, na wanawake wanahisi kama dunia yao imefika mwisho. Amina, akiwa amechoka kimwili na kiakili baada ya changamoto za kutoroka, anafika kwenye chumba cha ndani kabisa cha jumba hilo. Chumba hicho kina mwanga mwekundu unaotoka sakafuni, huku kuta zake zikijazwa na picha za wanawake waliotoweka. Anaingia katika chumba hicho kikuu cha kafara ili kujaribu kuzuia uchawi wa mwisho wa giza. Hatimaye Amina akutana uso kwa uso na kiongozi mkuu wa jumba hilo.
Haamini macho yake. Katika kona ya chumba hicho kiongozi huyo anatokea akiwa amevalia mavazi meusi na macho yake yanang'aa kwa miale nyekundu. Uso wake unaonyesha mchanganyiko wa tabasamu na huzuni ya hila. Amina anapigwa na butwaa, machozi yakimwagika usoni mwake. Anapiga yowe. Rashid! Rashid! Haiwezekani. Nilikuona kwa macho yangu ukizikwa. Ulikufa. Amina alikuwa akishangaa na kutetemeka baada ya kugundua kiongozi wa jumba hilo la kafara ni Rashid, mume wake aliyedhaniwa kufa miaka mingi. Amebadilika na kuwa kiumbe wa giza na wa ajabu. Huku akicheka, akasema kwa sauti ya kutisha, nzito na yenye mchanganyiko wa huruma na ukatili. Karibu ulimwenguni kwangu Amina. Kila nafsi ina bei yake. Niliitoa nafsi yangu ili upate nafasi ya kuwa hai. Sikufa. Nilifanya maamuzi magumu. Nafsi yangu iliuzwa ili kukupa wewe na kijiji nafasi ya kuendelea kuishi. Lakini kila nafsi inayokuja hapa inaniongezea uhai na kunifanya kuwa mkuu wa mahali hapa. Kwa wakati wote huo, Amina alikuwa anashangaa, haamini, huku macho yake yakijawa na machozi. Rashid anaanza kumweleza jinsi alivyokutana na kiongozi wa zamani wa giza kabla ya kufa, aliyempa masharti ya kuchagua kati ya kufa na kuacha familia yake kuwa maskini au kujiunga na ulimwengu wa giza kwa kutoa nafsi za watu wapya kila mwaka ili kuhakikisha maisha ya familia yake na kijiji yanaendelea. Nilichagua kulinda maisha ya familia yangu na kijiji changu, lakini kwa gharama ya kupoteza utu wangu, akasema Rashid. Amina anashindwa kuzuia hasira na majonzi. Hii ndiyo maana ya kulinda kijiji, kuwatoa wanawake kafara. Ni maisha gani haya unayosema unalinda? Amina, akiwa bado ameshikilia shanga za Bibi Fatuma, anajitahidi kujua ukweli. Anakumbuka ndoto zote za Rashid ambazo kila mara zilimwongoza kuja kwenye jumba hili. Alianza kuhisi kama ndoto hizo zilikuwa zikiandaliwa kumfanya kuwa sehemu ya kafara ya mwisho. Rashid anamwambia kwa upole wa kutisha, ulikuwa maalumu Amina. Nilikuwa nikikusubiri kwa miaka mingi. Nafsi yako ndiyo itakayokamilisha nguvu zangu na kulinda kijiji milele. Huku Rashid akimsogelea, Amina anakumbuka maneno ya Bibi Fatuma. Shanga hizi ni kinga dhidi ya giza, lakini nguvu zake ni za roho yenye nguvu na yenye imani. Kwa ujasiri wa ghafla, Amina anainuka na kusema kwa sauti thabiti, huwezi kuchukua roho yangu. Uamuzi wako ulikuwa wa kwako mwenyewe, lakini siwezi kuwa sehemu ya hii dhambi. Rashid anajaribu kutumia nguvu za giza kumshika Amina, lakini shanga zake zinatoa mwanga mkali wa kijani unaomzuia. Mara wale wanawake waliokuwa wamefungwa minyororo ndani ya chumba cha kafara wanapata nguvu mpya na wanaanza kushirikiana na Amina kupambana na walinzi wa Rashid. Jumba hilo linaanza kutikisika na sauti za kupasuka zinajaa kila kona. Sakafu inaanza kuvunjika, ikifichua giza lisilo na mwisho chini yake. Katika mapambano hayo, Rashid anaonekana kuhangaika kati ya nafsi yake ya zamani na ile ya sasa ya giza. Kwa mara ya mwisho, anamwangalia Amina na kusema kwa sauti iliyokata tamaa, labda sikuwa na nguvu ya kuchagua yaliyo sahihi, lakini bado nina nafasi ya kurekebisha. Rashid anaamua kujitoa tena kwa ajili ya Amina. Anatupa nguvu zake za giza kwenye lile sufuria la kafara lililokuwa linachemka, akiangamiza mzunguko wa uchawi wa jumba hilo. Giza lote linayeyuka, lakini hilo linamgharimu maisha yake kabisa na anakufa hapo hapo. Jumba linaanza kuanguka. Wanawake wote waliokolewa wanakimbia, lakini Amina anakaa nyuma kwa muda mfupi kumwangalia Rashid akiangamia, ambaye kwa sasa ni kivuli tu kinachotoweka taratibu. Amina anatoka nje kwa mara ya mwisho akiwa na machozi, lakini akiwa na moyo mzito wa ujasiri. Baada ya wanawake hao kuokolewa, wanarudi kijijini wakiwa wamejifunza umuhimu wa kujiamini na kutoamini kila ahadi nzuri. Amina anasimulia hadithi ya Rashid na jinsi alivyofanya maamuzi magumu. Kwa mara nyingine, Rashid ameyatoa maisha yake kutuokoa, anasema Amina huku akitazama anga.
Akionekana kumpa Rashid heshima ya mwisho. Kijijini usiku. Kwa mbali, mto unaonekana ukiwaka mwanga mwekundu. Na sauti ya Rashid inasikika kwa mbali ikisema, "Nafsi za giza haziishi. Bado niko hapa." Ghafla mwanga unazimika. Mwisho wa hadithi hii ya kusisimua. Usikose kufuatilia tena hadithi zetu nyingine zijazo. Asante na kwaheri kwa sasa.